Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili adimu tukiwa na afya njema. Nitumie nafasi hii pia kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja kujumuika nasi katika hadhara iliyopo kwenye hii taarifa fupi ya bodi katika kikao cha 58 ambacho kwangu ndio pia cha mwisho. Pili, ni washukuru wajumbe wenzangu wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA pamoja na mwenyekiti mpya kwa kutukubalia kuandaa hafla hii mahsusi kwa ajili ya kuniaga. Ninaamini uamuzi huu unaonyesha upendo wa dhati waliokuwa nayo kwangu. Tukio kama hili ni nadra kutokea, maana tumeshuhudia maeneo mengi watu wenye wadhifa kama wangu wakiagwa kimya kimya. Mara nyingi huwa tunashuhudia hafla za kuwakaribisha wenye viti wapya. Sasa kwangu mimi nilipoambiwa kuwa kuna tukio hili nilipata mshangao, lakini pia nikalipokea kwa uzito na unyenyekevu mkubwa. Hakika naomba mpokee shukrani zangu kutoka kwangu pamoja na familia yangu. Hili naliwekea msisitizo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kwa terms tatu mfululizo nimeweza kuendelea kushughulikia shughuli za wenyekiti wa PPRA, na hata ingawa nilimwendea marehemu Rais Magufuli kwamba lakini sheria inasema nitakuwa mwenyekiti wa bodi kwa terms mbili za miaka 3. Sasa mbona umenifanyia uteuzi? Wakasema wewe kaendelee mzee. Basi nikakubali. Kwa vile mimi nilikuwa sina biashara, sina shughuli zingine, nikasema kuomba kufanyia kazi hiyo kwa mara ya tatu mfululizo si jambo dogo. Na washukuruni sana mliokuwepo na mliopo sasa kwa heshima ambayo mmeendelea kulitumikia taifa letu kwa vipindi vitatu vya kuwa mwenyekiti wa bodi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kipekee kabisa kumpongeza Dr. Leonada Mwagike kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti mpya wa Bodi ya Wakurugenzi ya PPRA kuanzia tarehe 21 Julai mwaka huu. Hongera sana na karibu sana katika kulisaidia serikali yetu kupata thamani bora ya fedha katika ununuzi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, nampongeza pia Bwana Eliakim Maswi kwa kuteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA. Binafsi mimi namfahamu vizuri Bwana Maswi katika uwezo wake wa kuitendea kazi wa kiutendaji na kusimamia lile anachokiamini, na ninaamini kuwa chini ya uongozi wake PPRA itazidi kuwa imara na kusaidia serikali kupata thamani halisi ya fedha kwenye ununuzi wa umma. Sambamba na hilo, nampongeza pia aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA Dr. Irene Isaka ambaye amepata bahati ya kuwa mkurugenzi wa huduma za jamii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika kipindi hicho alichokuwa PPRA, Dr. Irene alionyesha uwezo mkubwa katika kuiongoza management yake ambayo ilisaidia sana bodi ya wakurugenzi katika kuisimamia taasisi hii. Ninamtakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yake katika nafasi yake mpya huko EAC. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa na kutoka katika safu ya moyo wangu, napenda kutoa shukrani kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ilivyoniamini na kunikabidhi majukumu mbalimbali kwa nyakati tofauti katika historia ya maisha yangu ambayo miezi miwili tu iliyopita nilitimiza umri wa miaka 75. Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, nadhani mimi ni Mtanzania ambaye ninashikilia rekodi mbili kwa utumishi wa umma. Kwanza ni kuwa nilikuwa katibu mkuu kiongozi kwa kukaa katika wadhifa huo kwa kipindi kirefu cha zaidi ya miaka 11, yaani mwaka 1995 Februari hadi sasa, yaani ilipofika mwaka 2006. Baada ya pale nilipelekwa ubalozini Geneva, na huko nilikaa kwa miaka 7. Rekodi ya pili ni kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA kwa kipindi zaidi ya miaka 9. Ninamtakia kila la heri Dr. Mwagike aje kuvunja rekodi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, kwa kipindi cha miaka 9 ya mimi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA, nimeshuhudia mageuzi mengi makubwa na yenye manufaa katika sekta hii ya ununuzi wa umma hapa nchini, ambayo baadhi yao ni kama ifuatayo. Mosi, marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2016 na kanuni zake. Pili, kuongezeka kwa wastani wa ukidhi wa sheria kutoka asilimia 65 mwaka 2013-14 hadi asilimia 75 mwaka 2020-21. Tatu, kuanza kutumika kwa mfumo wa kielektroniki katika kuendesha mchakato wa ununuzi wa umma ambao nikiri kuwa bado una changamoto kadhaa za msingi ambazo tunaendelea kuzitafutia ufumbuzi. Nne, upendeleo maalum wa asilimia 30 ya baadhi ya ununuzi wa kila taasisi kutengwa kwa ajili ya makundi maalum katika jamii, yaani wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo hayo chanya, ninaamini bado serikali haijaweza kufikia lengo lililokusudiwa hadi ikafanya maboresho katika sekta hii ya ununuzi wa umma kwa lengo la kuhakikisha kunapatikana thamani halisi ya fedha kwenye manunuzi yanayofanywa na serikali. Baadhi ya mambo yanayokwamisha kufikiwa kwa lengo hilo la serikali ni pamoja na: A. Serikali kununua huduma na bidhaa kwa bei ya juu sana ikilinganishwa na bei ya soko. B. Ununuzi wa samani kugubikwa na vitendo vya rushwa na udanganyifu. C. Usimamizi dhaifu wakati wa utekelezaji wa miradi au mikataba. D. Taasisi nyingi kufanya manunuzi yake nje ya mfumo wa TANEPS kinyume na sheria pamoja na maelekezo ya serikali. Na E. Michakato ya ununuzi kutumia muda mrefu na kwa gharama kubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyotangulia kueleza afisa mtendaji mkuu kwa niaba ya mtendaji mkuu ambaye leo ana shughuli maalum juu ya hatua mbalimbali ambazo mamlaka kwa kushirikiana na taasisi nyingine, tena kwa msaada wa ushirikiano mkubwa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, inachukua hatua madhubuti za kuikabiliana na changamoto zilizoainishwa hapo juu. Ninaomba kutoa wito kwa wadau wote wa ununuzi wa umma kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa hatua zitakazochukuliwa hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie maelezo yangu kwa kuushukuru uongozi mzima wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa msaada na ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia, ikiwa ni pamoja na kukubali kutupatia fedha ambazo zimetuwezesha kuanza ujenzi wa ofisi ya jengo la makao makuu ya mamlaka kule Dodoma. Vile vile kutupatia sehemu ya jengo la Wizara ya Fedha na Mipango hapa jijini Dar es Salaam kwa ofisi za mamlaka za kanda ya Pwani, na kutupatia fedha za kuwezesha wataalamu wetu wa ndani ambao tayari wameanza kazi ya kujenga mfumo mpya wa TANEPS pamoja na mengineyo mengi.